Pembeni yangu ni mkurugenzi wa Mati Superbrand, David Mulokozi, ambaye siku hii ya leo sasa atatupa hints fupi tu kuhusiana na Mati Superbrand. Pengine uko unaisikia tu, lakini sasa hii leo atatueleza kiundani zaidi. Mkurugenzi.
Oh, asante, asante sana.
Sawa.
Ndio, karibuni sana Mati Super Brands Limited, nyumba ya ubora wa bidhaa. Karibuni sana Babati. Na hapa ndio makao yetu makuu ya kampuni yetu.
Mkurugenzi, siku hii ya leo nataka kidogo uni hints kuhusiana na Mati Superbrand, kwa sababu na kama kuna sehemu ushawahi kusema, basi naomba hii kwa faida ya wale ambao hawaifahamu kabisa. Company profile.
Okay, labda kwa kifupi niwape historia tu fupi ya kampuni yetu ya Mati Super Brands Limited. Mati Super Brands Limited ni kampuni ya Kitanzania ambao wamiliki wake ni Watanzania kabisa. Ilianzishwa hapa mkoani Manyara mwaka 2017 mwezi wa 10. So kuanzia hapo tumekuwa kwenye operations mpaka leo. Kwa hiyo sasa hivi tumetimiza miaka 6, tunakwenda miaka 7 tangu kampuni yetu ianzishwe. Kwa hiyo ukiangalia unaona kama ni kampuni ambayo ina muda kidogo, lakini ni kampuni yenye impact kubwa kwenye jamii inayozunguka. Kampuni yetu imekuwa na sera mbalimbali za kiuongozi na hasa zile ambazo zinagusa jamii. Kwa hiyo kwa kampuni yetu uwepo wake hapa umenufaisha majirani wengi na marafiki ambao wako karibu na kiwanda. Sisi tumekuwa tukitoa ajira na kutoa kipaumbele kwa wale majirani kwanza ambao wamezunguka kiwanda. Kwa hiyo kwenye familia nyingi ambazo zinazunguka hapa kiwandani, tumechukua karibia mtu mmoja au watu wawili kutoka kwenye kila familia ya wanaotuzunguka. Lakini pia tumekuwa tukishiriki matukio ya kijamii tangu kuanzishwa kwa kampuni yetu, tumekuwa tukishiriki matukio mengi mengi ya kijamii, yale ambayo yanagusa moja kwa moja jamii na yale mengine ambayo yanagusa serikali yetu kwa mambo mbalimbali ambayo serikali imekuwa ikifanya ya kijamii. Kwa hiyo kutoka hapa sasa tumekuwa tumeigusa nchi yetu kwa sehemu kubwa. Kampuni yetu tangu kuanza kwake ilichukua muda wa miaka 5 kutoka mlipa kodi mdogo kwenda mlipa kodi wa kati mpaka sasa kufikia tumekuwa walipa kodi wakubwa. Sasa unaweza kufikiri ni growth ya namna gani ndani ya miaka 6 kampuni kutoka kuwa kampuni ndogo mpaka kufikia kuwa kampuni kubwa. Ina maana kampuni zinazolipa kodi kubwa ndani ya nchi hii. Hiyo ni sehemu kubwa sana ya achievement ya kampuni yetu. Lakini wakati tunaanza tulianza na product moja. Lakini mpaka sasa hivi tuna product karibia 6 na tunazidi kuongeza product zingine. Lakini kutoka hapa hapa Babati Manyara tumekuwa tukitoka mpaka tumeweza kufikia kukava karibia mikoa yote ya Tanzania. Lakini sasa hivi tumeanza kuexport bidhaa zetu kwenda nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo bidhaa zetu ukienda Kenya utazikuta, ukienda Rwanda, Burundi utazikuta, ukienda Congo DRC utazikuta, ukienda Malawi, Zambia utazikuta, mpaka na Zimbabwe. Na sasa hivi tunakaribia kumaliza kuclose deal ya kupeleka bidhaa zetu kwenda Afrika Kusini. Kwa hiyo kutokea hapa Babati bidhaa zetu zimekuwa accepted kwa nchi nzima na mpaka kwa nchi jirani sasa.
Mkurugenzi, kuna mtu anaweza kaa na maswali, anajiuliza ya kwamba ni kwa nini Mati Superbrand yenyewe imejikita zaidi kwenye vinywaji changamshi tu pekee na si vinywaji tu laini na vitu.
Okay, kitu cha kwanza kwenye biashara lazima uwe na focus na plani zako zile ambazo umeziweka tangu mwanzo. Ndoto ambayo tulikuwa nayo kwanza ni kutengeneza vinywaji changamshi. Lakini fursa zinapozidi kutokea tutazidi kutengeneza vitu vingi mbalimbali. Unajua mara nyingi hatupendi kusema zile plani zetu nyingi kwenda public kwa sababu kuna watu wengine wale wavivu wa kufanya research wanakusubiri tu ukiropoka, afu wao wanawahi wanatangulia wanafanya kile ambacho unataka. Kwa hiyo mambo mengine bado tutayaacha kama siri, lakini baada ya hapo tutakwenda sasa tutaanza kuonyesha bidhaa zingine ambazo zilizalishwa na kampuni yetu. Kwa hiyo watu wasubiri, muda sio mrefu sana tutaanza kutoa bidhaa nyingine tofauti kabisa na zile ya vinywaji changamshi ambavyo watu wamevizoea. Lakini hiyo ndio core business yetu. Tumefocus sana kwenye plan zetu zile ambazo tumeziweka na tutasimama hapo kwanza mpaka hapo tutakapopata sasa faida ya zaidi ya kuweza kuinvest kwenye maeneo mengine. Lakini tunazo investment nyingine nyingi tofauti na Mati Super Brands Limited. Lakini kuna kampuni ambazo tunazifanya ambazo haziwezi kwenda public kwenye matangazo kama ambavyo watu wanaona. Kwa hiyo tuna biashara zingine ambazo tunafanya ambazo ziko kihalali kabisa kisheria, lakini hazihitaji matangazo na promo na nini kama ambavyo inafanyika kwenye bidhaa za Mati Super Brands Limited.